Hii dunia isitudanganye, isituchezee. Tuandae yale ambayo itakuwa sababu yangu na wewe, yako na yangu, kufaulu katika maisha ya ulimwengu. Hakuna jambo lilokuwa geni katika maisha ya ulimwengu litakalotuchezea kiasi ambacho kila unachokiona leo kilishapita huko nyuma, kishapita huko nyuma. Andaa safari yako leo, dunia isitughurishe. Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anasema, yatba'u almayyita thalatha, ahluhu wa maluhu wa amaluhu. Maiti husindikizwa na mambo matatu: amali yake, ndugu yao, familia yao, jamaa zao na mali yake. Kafa hospitali, magari yatachukua huko kwenda kufuata maiti, itabeba watu kueleka makaburini, msikitini, kadha, ataswaliwa wapi? Ndio mali inavyofanyika hivyo. Ndugu watabeba jeneza, wataingiza msikitini, watakwenda mswala, watamswalia, watapeleka makbara. Matendo yako ndio rafiki yako mwenye thamani kwako, ndio utakaobaki nayo katika maisha ya barzakh mpaka siku ya kufufuliwa. Unaandaa vipi amali yako hiyo? Wote wanarudi, unabaki peke yako katika upweke huo. Hivi umeshatafakari itakuwaje usiku wa mwanzo, awalu laila tabituha inda alqabri, usiku wa mwanzo ambao wewe utakulala kaburini? Umeshatafakari? Thamani ya mtu haipo ndugu yangu katika imani, ila atakavyoandaa safari yake mwenyewe. Leo unaweza ukashangaa, na ndio mjini palivyo, mjini palivyo. Yaani unaweza ukashangaa msiba unatokea, kisha unashangaa mbona watu wanahimizana sana tuwahi kuzika. Wewe unadhani wenzako kwenye sunna kwamba jamani, Mtume amesema asri'u bil janaza, harakisheni jeneza. Wewe unadhani watu wako hivyo, kumbe watu wameshakuchoka, wameshakuchoka wewe. Wana ya kwao. Pengine mtu wanataka kuangalia Manchester United na Liverpool, wanataka wakupeleke kule, warudi wastarehe, wanakuona wewe ni karaha, kwa sababu ulimwengu unashughulika na wewe, wakuondoe. Kwa mtu wako wa pekee ni amali yako wewe. Hebu itafakari amali yako, matendo yako yaliyokuwa mazuri, yafanyie kazi hayo. Kuna watu ndugu zangu, anakufa kabla hajazikwa, watoto wake wenyewe wanagombana ndani kwa sababu ya mali. Wewe unadhani kwamba jamani vipi, kumbe watu wanagombania jamani, hati ziko wapi? Sanduku liko wapi? Wewe baada ya kushughulika kwenda kuzika, kumbe watu hawako na wewe tena, thamani yako hakuna.